Naam kabisa, karibu katika Nakuru Showground leo ikiwa ni siku ya tano, ukipenda leo ni Saturday, siku ya Family Day. Hapa ni karibu na baadhi ya sehemu ambapo familia zinaweza zikafurahia sana wakati wanapokuja hapa Showground ya Nakuru. Tutajaribu kwenda kule mbele ambapo kuna hizi tulikuwa tumewajulisha mbeleni, mahali familia ama ukipenda watoto wanaweza furahia pahali pa funfair. Tutafika upande huo tuweze kuonyesha baadhi ya michezo zile ambazo ziko hapa katika mwaka huu Showground. Ya, tumefika sasa sehemu ya funfair. Hapa ndio mahali watoto watakuja kujitumbuiza, kujifurahisha, pia vile vile kuona mengi ile ambao pengine hawajaweza kupata. Tunaona sehemu hii kuna sehemu ambapo familia, watoto wanaweza kuja wakapiga picha. Hizo ni portable studios. Tukisonga ndani tunaona kwamba kuna hizi, sijui kama wanaita train, lakini naona ni sehemu kidogo iko hapo. Hizi ni merry go round, watoto wanafurahia pale. Vile vile kuna swimming pool, portable swimming pool. Kuna hizi vidude, watoto wanaingia ndani wanacheza. Pia vile vile ndakujulisha, pia vile vile napatana na mwalimu hapa katika hapa sehemu ya watoto wanafurahia. Ningependa kujua moja mawili. Habari yako, tujulishe majina na wewe ni mwalimu, hali iko namna gani hapa Showground?
Kwa majina naitwa Irene. Mimi ni mwalimu. Showground watoto wamefurahia sana kwa sababu wamepata vitu ambavyo wanavipenda. Ehe, kuna bouncing castles, kuna hizi merry-go-rounds na wamefurahia. Yes.
Umeweza kutembea na watoto wangapi leo?
Leo niko na watoto karibu 22 hapo ama moja hapo.
Je, matarajio yako umeweza kutimiza ile ambayo ulikuwa unatarajia kufika kukuja hapa Showground leo?
Naam, kwa sababu nilifika mapema, watoto wamefurahia kabla watu wengi wajae, wangu watakuwa wamecheza na wanapumzika sasa. Naam.
Ujumbe wako kwa wazazi wale wako pale nyumbani hawajaweza kufika hapa Showground, tumebakisha leo na kesho.
Wazazi walete watoto wafurahie kwa sababu show ni ya mara moja kwa mwaka. So wazazi wote wakuje, watoto wafurahi.
Kuna wale wazazi wanaogopa mambo ya ada ama payment ile ambayo inatozwa huku ndani, unaweza wajulisha namna gani?
Hakuna payment, kila mtoto analipa 200, wakiwa wengi ni 200, akiwa mmoja ni 250. Kwa hivyo pesa si mingi. Yeah.
Na hapa ndani kwa funfair?
Kwa funfair ni kuzuri, ni mia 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 mia, watoto wafurahie.
Shukran sana na wakati njema eh?
Asante, asante.
Kumbuka kwamba leo ni siku ya Family Day, ukipenda watoto walete wengi. Naona hapa Showground kuna hata baiskeli za kuhaya, kuna squad bike. Niko na yule ambaye anashughulika nayo, yuko hapa, angependa kutujulisha tu majina na matarajio ya leo. Habari yako ndugu?
Mimi niko salama kabisa.
Nakusikia, tuambie ni nini unatarajia leo?
Mimi leo najua kulingana na hii show ya hii uwanja hii imekosa pesa kabisa.
Ndio.
Lakini sasa matarajio yangu ni nipate kichere hiyo sasa.
Leo ndio tunaona kwamba ni siku ya Family Day na pia vile vile tunatarajia watoto wengi kukuja. Matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu mimi nipate pesa venye inawezekana. Kuongea ukweli ndugu, mimi hii show nimewahi kuja show ya Nakuru, lakini ya leo ya hii wiki haina pesa hata kidogo.
Na vile leo kuna maybe kunaweza kuwa na biashara, pengine uko na matarajio expectations, sababu leo ndio Family Day na kesho.
Ndio nasema mimi hope yangu siwezi toka mahali nimetoka nikuje nikose pesa. Yes, umenielewa. Sasa mimi haja yangu ni venye nilikuja niende nisiende venye nilikuja. Leo ndio hope yangu ya mwisho.
Asante sana kwa muda wako na nakuhopia upate kila la heri leo. Safi. Mambo ni mengi hapa katika Showground, masaa ndio machache. Tunaona kwamba kuna quad bikes, kuna mabaiskeli pale chini.
Kuna hizi motorbikes ambazo wanaita quad bikes. Hizi zote ziko hapa kwa ajili yako, kwamba leo ni family day, watoto wote walete wacheze hapa. Kuna a lot of things ya kujipendeza ama kufurahia hapa hivi katika showground ya mwaka huu. Tunaona pia hapa kuna salale, sijui tutaita gari ama tutaita motoka, sina habari, lakini hapa naona kwamba hata hii ukipenda utakuja uweze ku drive. Naona hii ni 4 seater, ni gari ambayo iko modified, aina ya pikipiki hivi. Wanasema mambo ni matatu: ujitume, utumwe na utumiwe. Aha, wacha tuendelee kuangalia angalia huku ndani ya showground tuweze kuwaonyesha yale ama baadhi ya yale vitu ambazo familia wanaweza kuja kufurahia hivi leo. Barabara kabisa, tunaona hizi ndio zile wanaita bouncing castle. Hizi ni gigantic, yaani ukipenda ni makubwa mno. Hizi ni kubwa kubwa sana. Hapa ndio watoto wote wanaweza kuja kujifurahisha. Tunaona kule ndani kuna wale baadhi ya watoto ambao wanafurahia huku ndani. So hizi ni parts ama sehemu ya pale watoto wanaweza kuja kufurahia hivi leo na kesho vile vile. Najiunga na mzazi mmoja hapa, angependa kutujulisha experience yake leo hapa katika showground. Habari yako dada, tujulishe majina na leo kukoaje?
Mzuri sana. Kwa majina naitwa Edith. Mi nimependa kufurahia siku hii ya leo. Naona show iko sawa, watoto wana have fun ya kutosha. Kuna kila kitu huko kwa agriculture pia. Unapata kuna wanyama, kuna plants, kila kitu. Naona iko tu sawa.
Tunaona leo na kesho ni family day. Unaweza julisha wale ambao hawajafika namna gani?
Mi ningependa kuwaambia wakuje kabla ishe kwa sababu watakuwa wamekosa vitu mingi sana. And
Pia vile vile tunajua kwamba showground huwa tu ni mara moja kwa mwaka. Unafikiria mama, matarajio yako hivi leo umeweza kufurahia ama unatarajia nini?
Huku sasa nimefurahia kabisa. Nadhani hata kwa hii mwaka ama for the rest of the years juu nimekuwa nikikuja every year, naona hii ndio iko the best.
Haya, asante sana dada kwa muda wako na all the best. Naona pia kuna maandalizi kemkem. Hii ni ile merry go round ile kubwa zaidi. Mimi nikiwa mtoto hapa hivi nilikuwa nafurahia sana. Naona ndiyo maandalizi kabambe inafanywa, alafu pengine baada ya muda chache itaanza kufanya operesheni, yani itaanza kuabiri watu na kuanza kuzunguka. Hebu nijulishe wewe ukiwa pale, niambie hapo kwa comment section ni baadhi ya mchezo upi ambayo ulikuwa unafurahia sana ulipokuwa mdogo pale ambapo ulipokuwa unakuja hapa kwenye showground. Pia vile vile naungana na mwalimu hapa katika funfair ya watoto. Ningependa utujulishe majina na vile umefika hapa showground, hali iko namna gani?
Kwa majina naitwa Madam Daisy from Bomet County, a school called Sach Kobor. Tumefika hapa mapema, si siku ya kwanza kuja, tumekuja juzi na leo. We've enjoyed the show. We have also bring back the children. They also want to enjoy the fans and the toys, playing with toys is very funny and very enjoyable to the children.
Leo umeleta watoto wangapi katika hapa showground?
Leo nimeleta watoto 67 kwa showground. The primary section, the other time we brought the JSS section.
Watoto wanasemaje kuhusiana na mambo ya showground leo?
Watoto wanafurahia sana, wamefurahia showground. The judges, when they are playing, the judges are fair. We also thank the people who have brought the playing materials because they have charged them fair. Thank you. Watoto wamefurahia sana.
Tunajua kwamba imebaki tu leo na kesho. Ungependa namna gani wale ambao bado hawajafika showground, haswa wazazi na watoto pale nyumbani?
Wale wajafika showground, nataka kuambia wazazi na watoto wa make sure wamekuja leo ama kesho. The showground is good. Thank you.
Umeweza kupata expectation zako zile ambayo uko unatarajia?
Tumepata expectations pia ya juu zaidi hata kuliko zile tuli expect. Thank you.
Pia vile vile nimeweza kuungana na mfanyabiashara hapa katika hapa uwanja ya entertainment. Naona kuna bouncing castle nyingi. Huu ni mmoja wa hizo bouncing castle. Pia vile vile, habari yako ndugu? Ungependa utujulishe majina na ni yapi ambayo yanaendelea hapa kwenye showground?
Mzuri sana. Majina yangu ni Guyana the Fun Day Guy. Hivyo ndio watu wengi wananijua kwa industry. I've been in this industry for more than 10 years and now today naweza sema kwamba si mbaya, tunaona watu wanajaribu na tunaomba wazazi wale ambao bado hawajafika wafike, manake huku ni kuzuri, na sio kila mzazi wanapeleka watoto kwa hizi vitu kila siku. Hapa tunakuja once in a while, so tumebakisha siku mbili, leo na kesho. Tunaomba wazazi wakuje kabisa, mtoto acheze, aridhike, at least aone value ya pesa yake. Then secondly, watu wangu wa Nakuru, coming August tuko na surprising event. Event inakuja kubwa sana yenye venue, very soon tutawaambia venue ni wapi and charges. Tunawaletea event kubwa sana ile haijaionekana Nakuru very soon.
Vile vile kuhusiana na hiyo event ambayo inakuja, unaweza julisha watu wataweza kujua namna gani? Maybe kama mko na social media zenu.
Social media yetu inaitwa 42 Concert Fun World. Kuja kwa social media yetu utakuwa umeiona, na vile vile tutawasiliana na watu wa Nakuru pia watupatie mawazo yao, manake tunataka wazazi wote hiyo siku watokezee na watoto wote.
Iko social media gani?
Utakuja pale kwa Facebook, kuja kwa TikTok, angalia 42 Concert Fun World.
Kabla nikuache, unaweza tujulisha pia hii yako inaitwaje hii bouncing castle?
Inaitwa Thelma. So iko hapa kwa entrance, ukikuja uingie hivi, kuja castle ya mwisho hapa, utakuja umeiona vizuri, na charges zetu ziko fair, na watoto tunawapatia humble time ya kucheza.
Na iko wapi hapo?
Yeah.
Mambo ni kama haya. Ndio hiyo swimming ambayo iko na watoto ndani. Make sure pia wewe umeleta watoto wako wakuje wajibambe. Tuko na leo peke yake na kesho. Usikose kuja kujifurahisha. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo merry go round. Hii nilikuwa naipenda sana nilipokuwa mdogo. Naona imeanza kufanya kazi, so make sure pia wewe umeweza kuja na ukafurahia pia. Pia vile vile usikose kuja kuona kichwa bila mwili. Nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kuja kuangalia hapa, tulikuwa tunalipa shilingi 5. Na pia wewe ambao unatazama, ningependa pale kwa comment section uniambie ulikuwa unapenda nini hapa showground. Mimi hii ndio ilikuwa sehemu yangu ile nzuri zaidi ya kuona mtu ambaye hana mwili, ni kichwa peke yake, yani kichwa bila mwili. Na hivi leo wanalipisha shilingi 20 kuja kuona haya maajabu ya maumbile.
Ingia ticha, nauliza maswali ukiwa ndani, wakati unapokuwa ndani. Inaitwa education tour, tunaingia ndani.
Pia vile vile naungana na mfanyabiashara moja hapa, naona kwamba nauza barafu hapa kwenye showground. Mimi naona uko katika pilika pilika zako ya kujiandaa kwenda kufanya biashara leo. Je, unaweza tujulisha kwa majina na ni yapi ambayo unatarajia leo?
Kwa majina naitwa Faith Makena, niko hapa kwa show ya Nakuru. Tunapambana na hii kazi hii ya ice cream. Kwa sasa hii kazi iko chini, lakini tunang'ang'ana tu.
Tunaona leo ni siku ya Family Day. Tunatarajia kwamba kuna familia nyingi zitaweza kutembea pa showground, kuna watoto, kuna wazazi. Matarajio yako ni gani leo na kesho?
Leo tunatarajia kazi itakuwa mzuri juu watoto ni wengi na wako na wazazi wao. Kwa hivyo wazazi watashughulikia watoto wao. Leo tunatarajia kazi itakuwa sawa, si kama jana. Jana kazi ilikuwa chini kabisa.
Okay, na pia vile vile imebaki siku 2. Ungependa kujulisha wananchi namna gani pale nje?
Tawajulisha wananchi show iko sawa, iko safi, wajaribu kuingia, wajionee maonyesho, ni kuzuri, si kubaya.
Wewe kama mfanyabiashara wa barafu ama tukipenda ice cream, Wale ambao wangependa kukutafuta wanaweza kupata wapi?
Mimi wakitaka kunitafuta watanipata Nairobi.
Ah, mami unatoka all the way from Nairobi? Ehe. Hebu tujulishe kidogo hiyo safari yako kuja Nakuru.
Safari yangu ya kuja Nakuru nilisafiri Thursday usiku, nikafika Friday asubuhi. Ilikuwa safari mzuri.
Je, ukitujulisha kwamba unatoka Nairobi, je, ni kawaida huwa mnaenda katika showground zingine isipokuwa tu pale Nairobi ama namna gani?
Sisi usafiri kwa mashow zote. Uenda kwa mashow zote, tunaanza tunafanya kazi.
Pia vile vile hapa kwako naona kama mko wengi. Je, mko kama kikundi ama unaweza tujulisha namna gani?
Hii tunatembeanga tukiwa kikundi, ni kampuni ya mtu mmoja, tunachukua ice huko anatutengenezea, tunatembea na yeye.
Ungependa kumpa pongezi ama heko?
Nampongeza mwenye anatushughulikia, mtu wetu wa ice, tunampongeza sana. Ako hapa atajiongelesha. Tunatembeanga na yeye. Ni mama mzuri sana.
Haya, kila laheri katika biashara yako leo mami, na all the best.
Shukrani.
Haya. Hao ndio baadhi ya kikundi ambao tunajulishwa kwamba wanasafiri all the way from Nairobi kuja hadi Nakuru katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu. Hivi ndio wako na ndio biashara ambayo watu wanajituma hapa nje. So hali ni kama hiyo katika pa showground. Matarajio yao leo ni kwamba biashara itakuwa mzuri, na pia kesho tukifunga showground biashara itakuwa mzuri na itaweza kuwaridhisha.